بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439, tulianza katika kikao kilichopita kitabu Ma hiya Salafia ambacho tumechagua kuwa ni jawabu la swali ambalo mara nyingi watu huulizana kuwa hii da'wa inayojulikana kama da'wa salafia ni da'wa ya aina gani, ni watu gani hawa, na kuna umuhimu wa Muislamu kulifahamu jambo kabla ya kulizungumza. Tulisoma utangulizi, walillahi alhamdu wal minna, na tukataja kuwa biidhnillahi taala kuanzia kikao cha leo tutajaribu kugusia nukta baada ya nyingine, ikiwa nukta ya kwanza leo tutakaoanzia bayanu maana salafia fi lugha, kubainisha maana ya as-salafia katika lugha. Qala Sheikh Abdullah al-Bukhari حفظه الله: وتطلق على كل متقدم وسابق لك من قرابة ونحوها. Na neno hili katika lugha likitamkwa yakusudiwa kila aliyekutangulia katika jamaa zako wa karibu na mfano wake. Wale waliotangulia katika babu zako waitwa salaf, na kila mmoja ana salafu wake, bimaana ana babu zake ambao wamemtangulia. Wa minhu qawlu Allah jalla fi ula faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, tukawajalia kuwa mfano na hadithi kwa wanaokuja baadaye. Kina Firaun wakawa ni mfano kwa wale watakaokuja baada yao. Waja'alnahum salafan. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala fi tafsirihi 'inda hadhihi al-aya, al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake kieleza hii aya sema as-salafu man taqaddama min al-aba, salaf ni wale waliotangulia katika mababa na mababu. Faj'alnahum mutaqaddimina liyatta'idha bihimul akhirun. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu wa Firaun kuwa ni katika wale waliotangulia kuangamizwa ili watakaokuja baada yao wapate mawaidha, wapate kuidhika wakijua yale yaliyowapata wale wa kabla yao. Wa minhu qawlu Allah ta'ala, kadhalika katika Qur'an hili neno limetumika, wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, illa ma qad salaf. Na pia mmekatazwa, mmeharamishiwa kuwaoa pamoja dada wawili isipokuwa yale yaliyokwisha pita. Bimaana ikiwa mlifanya hivyo wakati wa jahilia basi hamuandikiwi dhambi, lakini haijamaanisha kuwa ni halali, sababu mlikuwa hamjui. Ay ma taqaddama min fi'likum, kile kilichotangulia katika vitendo vyenu. Fadhalika mutajafan anhu, falistithna'u Anil ithmi la an jawazi alfi'l, lile lililopita mmesamehewa. Kwa hivyo hapa istithna ni kutokamana na dhambi, wala sio kujuzu kitendo cha kuwaoa dada wawili kwa pamoja, sababu ni haram. Lakini Allah amewasamehe kwa kile kilichopita huko nyuma, kwa sababu mlikuwa hamjui. Walihadha yuqal lifulanin salafun karim, mtu fulani ana watu waliompita waliomtangulia watukufu wema, ay abaun mutaqaddimun, ana mababa waliomtangulia wakarimu. Qalahu ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah kama fi al-Mufradat. قال وخصه الحافظ ابن الأثير والعلامة ابن منظور بالمتقدم والسابق في السن والفضل. الحافظ ابن الأثير العلامة ابن منظور وكخصيش سلف katika lugha kuwa ni wale waliotangulia katika umri na fadhila, wale waliokutangulia katika umri na fadhila. Yataka tufahamu hapa, bado tuzungumzia maana ya salaf katika nini? Katika lugha, hatujaingia katika istilah. Qala Ibn Manzur rahimahullah, والسلف أيضا من تقدمك من آبائك. Salaf ni wale waliokutangulia katika mababu zako, wale baba zako na babu zako. Wadhawi qarabatika alladhina hum fawqaka fi as-sinni wal fadl, na jamaa zako wa karibu, yani familia yako, katika wale waliokuwa juu yako kiumri na fadla. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih, na kwa sababu hiyo waliitwa wale waliotangulia wa mwanzo katika tabi'in kuwa ni wema waliotangulia, ni wema waliotangulia. ومما يدل على هذا المعنى ما جاء في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها، والحديث فيه قصة، وهو katika dalili ya maana ya neno hili katika lugha ni hadithi iliyokuja katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, na kuna kisa hapa nacho ni kama kifuatacho: anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sarra ibnatahu Fatima radhiyallahu anha fabakat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia maneno kwa siri binti yake Fatima radhiyallahu anha, binti yake akalia alipoambiwa yale maneno ya siri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kulia. Falamma raa jaza'aha sarraha marratan ukhra, alipomuona ni kama akosa subra, akampa siri tena mara ya pili, akamwambia maneno kwa mara ya pili ya siri. Fadhahikat radhiyallahu anha, Fatima akaanza kucheka radhiyallahu anha. Fasalatha Aisha falam tukhbirha, Aisha radhiyallahu anha akamuuliza Fatima, Mtume sallam amekwambia nini? Mbona mwanzo umelia kisha mara ya pili ukacheka? Kwa kuwa ilikuwa ni siri, hakumwambia, hawezi kufichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم سألتها مرة أخرى. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alikuwa na hamu ya kutaka kujua, akamuuliza tena, kwa kuwa sasa si siri tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki. Faajabatha Fatima radhiyallahu anha biqawliha, Fatima radhiyallahu anha akamjibu Aisha radhiyallahu anha kwa kusema, amma hina sarrani fi almarrati alula, ama ile siri alioniambia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza aliponiambia yale maneno kwa siri, fa akhbarani anna Jibrila kana yuaridhuhu alqur'ana fi kulli sanatin marra, aliniambia kuwa Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akinisikiliza mimi Qur'an kwa mwaka Mara moja katika mwezi wa Ramadhani alikuwa Jibril akija akimsikiliza Mtume sallam, kama vile watu wanaofanya murajaa, yosoma yeye yamsikiliza. Ndio ukaona hakuna murajaa wa mtu kusoma peke yake ama kuhifadhi Qur'ani peke yako. So Mtume sallama alikuwa na mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam akimsikiliza Qur'an. Sasa wewe ukienda ukijifungia mahali hivi ukitoka, so mimi nishamaliza kuhifadhi Qur'an, utakuta ina makosa mengi sana. Makosa yatakuwa mengi kwa sababu watakikana katika hali kama hii utafute mwalimu ambaye atakusikiliza ile Qur'an na kukukosoa unapoisoma. Almuhim, Jibril alikuwa akimsikiza Mtume sallam kwa mwaka mara moja. Wa annahu aradahu al'ana marratayn, lakini mwaka ule wa mwisho alikuja mara ngapi? Mara mbili, yani alimsikiliza mara mbili. Waqala laha, Mtume sallam akamwambia Fatima, wa inni la ura al-ajal illa qad iqtaraba, na mimi sioni isipokuwa siku yangu ya kuondoka duniani, ajali yangu imekaribia. Fattaqillaha wasbiri, basi Fatima mche Allah na uwe na subra, nitakapoondoka mimi kuwa na subira. Fa innahu ni'ma salafu ana laki, ni mbora wa aliyetangulia mimi kwako wewe, yani mimi ni mbora atakayekutangulia wewe. Ni'ma salafu ana laki. Kuna watu ili neno wakilisikia sijui kwa nini wao wasikia vibaya yani. Kweli kuna watu wakisikia hawezi kusubiri, wakisikia hili neno hawezi kusubiri. Lakini kaa chini, soma, utaujua ukweli. Usifanye pupa na jambo huna ilmu nalo, ukaruka tu ukurupuka sijui kutoka wapi, wewe wapinga tu moja kwa moja. La, sikiliza, soma, kisha ukiona ni batil wacha. Soma taratibu, kuwa na makini. Haki inapokuja ukaikataa mwanzo, unapoikataa kukuisikia tu, basi huwezi kuifuata. Waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Ile haki mwanzo inapokujia ukiikataa, kuna hatari ya kuwa usikubali tena ile haki. Sasa kuna watu ambao alhamdulillah Allah amewapa maarifa, wana ilmu, si wajinga, lakini mwanzo tukusikia mistaki. Taratibu, wewe ni mtu una akili zako, mtu umesoma, shika soma. Ikiwa ni batil wachana nao, ni batil. Ikiwa ni haki, ni juu yako kuifuata haki. Na sisi tuna tatizo lingine upande wa pili. Tatizo lenyewe ni kuwa tuangalia awamu, yani ammat nas. Tukiona kule wale awamu hawapendi jambo hili, basi na wewe pia wajaribu kujitenga na lile jambo, wajiweka kando. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikilisema kwa uzuri li jambo, watu watanigeukia, watu watanifanya kadha, watu watanifanya vile, kama tutakavyoona huko mbele. Ghurba, ule ugeni wa ahli sunna leo umefikia hali kama hii, ni ugeni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hili neno limetumika katika Qur'an na limetumika pia katika nini? Katika sunna. Ni'ma salafu ana laki. Qalat fabakaitu bukai alladhi ra'aiti. Fatima akamwambia Aisha, nikalia kile kilio ulichoniona nikilia, kuwa Mtume sallam yuko karibu na kuondoka duniani. Falamma raa jazai sarran athaniya, alipoona kana kwamba nimekosa subra, yani kwa kule kulia, akaniambia tena maneno kwa siri. Faqala ya Fatima, akaniambia ewe Fatima, ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin, je, huridhii wewe kuwa ndiye utakuwa mwanamke mbora kabisa mtukufu katika wanawake wa waumini? Au sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, au wewe ndio uwe mwanamke mbora kabisa mtukufu kabisa katika huu umma? Qalat Fatima sema, fadhahiktu dhahiki alladhi raaiti, nikacheka kile kicheko ulichoniona kwa furaha.
Ni bishara kuwa yeye ndiye mbora katika wanawake wa huu umma, radhiyallahu anha. Ashahid hapa ni'ma salafu ana laki, kuwa hili neno lilitumika katika sunna kwa maana yake ya kilugha, kuwa mimi ni mbora wa aliyekutangulia ewe binti yangu Fatima. قال الحافظ النووي رحمه الله تعالى في شرح صحيح مسلم. الحافظ النووي رحمة الله عليه سمع شارحا قول النبي صلى الله عليه وسلم فإنه نعم السلف أنا لك، akiwa afasiri haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala as-salafu al-mutaqaddimu, salaf ni yule aliyetangulia. Wa maanahu, na maana yake ana mutaqaddimun qaddamaki fataridina alayya, mimi nakutangulia na wewe utakuja kwangu baada yangu, mimi ndio nitakutangulia. Maana maneno haya, hadha huwa al-maana al-lughawi, hii ndiyo maana ya kilugha ya salaf. Fikiri iko wazi. Nukta inayofuata, النقطة الثانية، من هم السلف اصطلاحا. Tumeelewa katika lugha, je, katika istilah hawa salaf ni akina nani? Na hili naombea nilijalie katika kikao chake hasa biidhnillahi taala nilizungumzie kwa kirefu, sababu ni muhimu sana, ni swala kueleweka, na hapa amelieleza kwa kirefu kiasi hatutaweza kulimaliza tukilizungumzia jambo hili kwa wakati huu tuliobakisha. Kwa hivyo insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutazungumzia manhumu salaf istilahan, na kama nilivyotaja kwa uzuri wa hiki kitabu kuna nukuu nyingi za wanaovyuoni amenukuu kutoka kwao Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala. Kwa hivyo ni zaidi kumfanya mwanafunzi moyo wake upate utulivu katika yale maelezo atakayoyaona insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.